Kwa hivyo vile mambo wangu utakaa tu toa atatoa tu hii.
Yule kuja pande hii.
Toa tu hii.
Wewe msaidizi kuja pande hii.
Huyu ndiye atapiga magoti baada ya. Kwa hivyo
Sasa wewe
Kuja pande hii.
itakuwa
ibijera
ni sawa wewe mwenyewe vile Mungu naye ameona ni wewe nikuambie ujumbe huu, ujue kwa wakati huu utakaa mtoto wa kuhani. Labda anajitayarisha kwa hivyo, hata Mungu anajua ni wewe ndio umefanya bidii kuleta mama yako, anajua, hawezi kusahau. Lakini kwa wakati huu jifunze, kuna vitu fulani, uchukue historia yake vile amesema amekuja kwa Israeli miaka 5 ndio akakuzaa, uweze kusaidia hata mama wa kijiji pale na usaidiane na hao, kwa vile unaona amekushtaki tu hapa, amesema yeye ndio karani, yeye ndio shemasi, na wewe uko na umeleta mama.
Shemasi, tena pasta, kazi yote.
Unaona, tena naona sasa kazi zote inafaa sasa utoke hapa uanze kujiuliza iko namna gani. Sasa sisi tunakushinda kwa mbali sana, tutaka vijana kushinda. Na unaona sasa hii ni kazi nzuri. Ukikaa ndani ya Yesu kuna raha ndani nyingi sana. Ukienda mahali hatukiwa peke yako, watu watakusema tu, lakini unajiuliza, unakuwa na kitu tu kinakudirect. Mimi siwezi ingia hapa kwa sababu mimi ni mtoto wa kuhani. Ukijiuliza tu swali, mimi ni mtoto wa kuhani, hilo swali tu ama mwongozo huo tu utakufundisha hivi, tunakula kula hivi, vitatoka tu yenyewe, utasema mtoto wa kuhani hastahili kushika hii, mtoto wa kuhani hastahili kuwa mahali hapa, mtoto wa kuhani hastahili kuzungumza hivi. Na kama umejipata umezungumza kwa njia ambayo haifai, unaambia Mungu usamehe. Na atakusamehe, Mungu atakusamehe tu na atakubariki. Kwa hiyo mama, nafurahi vile umekuja na umefanya jambo nzuri kabisa. Mimi nafurahia kwa sababu kukubali kuwa kuhani kwa wakati wangu ni nzuri. Hata mimi naongezea maua mbinguni. Nimefikiri ninapoongeza makuhani nafanya kazi bure, naongeza wengine, ingawa wengine wanaanguka basi mkebere wanafuatia, lakini wale ambao Mungu anaweka wanasimama watanipa taji, Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio ati ni kidogo.
Amen.
Mungu atakuuliza wakati nikupa ukuhani kwa miaka hii 40 ulileta watu wangapi kwangu? Na si mchezo. Sasa walipeana shilingi moja moja kwa kila mtu. Hata Yesu alisema talanta, wakauliza wewe umepata ngapi?
Talanta.
Mimi 5. Na mwingine mimi 3, na mwingine ulinipa nikutengenezee. Kwani wewe huna mkono? Huna. Sasa unaona pia sisi vile tunafanya kazi kwa hekima ya kungojea kwamba Mungu atatupa, ataturudishia, atatupa kwa kazi ambayo tumefanya. Na si rahisi ati ukae nyumbani na ufikirie watu watamcha Mungu. Bana, lazima useme, ujitolee. Mngeenda na sisi kule mahali nataka kwenda, kwa sababu nasikia sauti niambie nifundishe kuhusu ya ukubali vile Mungu amekuumba, na vile amekuumba hajakuumba kama mwingine.
Isaya.
Hata nyinyi wa mama watatu nako hamuko sawa, kila mtu ameumbwa tofauti. Kwa hivyo kujifanya kuwa kama ko ama ko anataka kuwa mama huyu na mama anataka, utakuwa umejikosea kabisa, umekosea Mungu. Mungu aliponiumba mimi tofauti na Agutu, Agutu hawezi kutamani kuwa kama mimi, hata kuwa. So utaona kwamba ni time wasted. You are wasting your time kukua mtu mwingine. Na wewe huwezi kuwa kama mama, lakini kuna mafunzo unaweza kujifunza kutoka kwake ya kusaidie na uwe vile ulivyo. Hata watu wanapofua nguo na nguo zimefuliwa, si mtu anachukua yake na kuvaa. Ukivaa ya mwingine utatokea sawa. Na kufua ni kazi, kila mtu afue nguo yake na apige pasi. Hata chakula tunapokuitisha kila mtu anapata share yake. Kila mtu anapata share yake. So nahisi ujumbe kija kwangu, watu wanapotea kwa kutaka kushindana na wenzao, kutaka kufanya vile wenzao wanafanya, na hawakupewa hiyo na hawataweza.
Kwa hivyo unaposhindana kufanya vile mwingine amefanya, wengine hata kuhubiri vile askofu anahubiri, hutahubiri na hutaweza, utakuwa unaumia tu bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi nikijifanya kuwa mwingine sitafaulu. Kwa hivyo lazima nikubali vile Mungu amekubali Odando kuwa hivyo, vile amenikubali na kufanya naye hivyo, pia anaweza kunikubali nifanye kazi yake vile nilivyo, na itakuwa sawa. Nikikubali vile wewe ukubali, mama umekubali hizo kazi zote, fanya vile Mungu amekupa, na utapata kwamba watu watashangaa. Hata mimi nashangaa unafanya, unawezaje? Kwa sababu umezikubali. Na kwa wakati nataka uendelee kuuliza Mungu akupe neema na hekima na mafundisho vile unaweza kumtumikia vile ulivyo mpaka wakati ataleta watu wengine. Kwa hivyo mama, nashukuru kwa kuvumilia, kwa kukaa kwa Israeli bila mambo mengi, na mpaka dakika ya mwisho umekuwa shujaa, jasiri ya kwamba umeweza hata kuja kwa baraka na kuombewa mahali watu wengi wameshindwa. Kwa hivyo tunakushukuru Mungu akuongeze siku, akupe afya, yale ambayo hujasema uyaseme, yale hujatekeleza ufanye nini? Utekeleze, ufanye moja mbili ukiwa sasa umeshaombewa. Wengine wanapewa hivi na hawafiki hapa, mpaka wanashindwa, lakini vile umefika hapa sasa, kuanzia leo unakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo, kuhani mpya ndani ya Kristo. Kuna yale anataka sasa uyatoboe, uyaseme ukiwa kwa cheo hiki sasa. Unapoenda nyumbani na kuzungumza na watu wako, waambie yale Mungu ame yako sahihi. Ungoje wakati mwingine itakuwa sasa umepoteza wakati wako. Ulifanya mengine yale kama msichana, ukawazaa wale vijana ambao naona wako hapa, sasa ni wazee. Sasa naye pia uzidi kuonyesha kwamba ni kweli Mungu alikuchagua kwa kazi.
Wacha tuombe. Asante Mungu wetu wa Nineve, ulimchagua miji hii ni miji ya baraka. Ulichagua Baba Daudi ni mwenye kuleta baraka katika dunia nzima. Tena wewe ulichagua Profesa John Marasa Kiguli kutangaza upya mambo ya watu kuwa makuhani imekuwa tayari. Sasa nakwenda kufanya kazi yake ya kuhani, kuweka mafuta kwa mtumishi wako kama mtoto yake naona na macho, kuwa baraka kwake. Tena wewe ilete baraka vile wewe napenda ndio afanyike. Kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Piga magoti. Songeza kitambaa, songeza kitambaa kidogo. Sasa wachana na yeye, wachana na yeye sasa. Anaweka mkono mzuri, paka,
Paka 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 uso.
Songisia khubakha moni nende murwe.
mwambie yeye apake. Yes, mwambie alafu kisha kupaka mzuri, aweke mkono namna hii, sawa. Apandisha kitambaa, mwambie mkono, yes, aweke namna hiyo.
Khalombe makhono mbu khalombe
Sasa paka mzuri,
khubakhe nende
Mpaka kwa miguu.
paka kwa miguu,
khubilenje, nende khubilenje.
yes. Inua kichwa juu sasa,
Mwaenga murwe ikulu mbu sasa.
inua kichwa juu.
Kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, naweka mtumishi wako mkononi mwako kwa kazi ambayo umemchagua kuwa kuhani.
Yeah.
Baba, wewe mwenyewe ulimchagua na ukajua wakati huu atafika hapa kuombewa.
Yeah.
Kama kuna kitu chochote kikwazo katika maisha yake ambacho kinazuia kuhani huu usiwe kuhani kwake mzuri, na kemea kwa jina la Yesu aweze kushindwa.
Shindwa,
Kama kuna laana zozote ambazo ziliwekwa kwake na watu waliokufa na wale wako hai, na kataa kwa jina la Yesu Kristo, laana zote zishindwe. Kama kuna kikwazo katika mji wake, kwa watoto au kwa mambo mbalimbali, na kataa mambo hayo yote yaweze kuondolewa.
Shindwe.
Ndio.
Kristo akafanye kazi na mtumishi wako anapoingia, anapoondoka, anaposema, anapohubiri, anaponena, utakuwa Mungu wake.
Yes.
Yesu kuomba Roho Mtakatifu uzidi kutuombea katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Yes.
Sasa mkono.
Ubarikiwe.
Wekea mama.
Tumetoka tunakuja. Tunakuja. Nikifika kumsalaba nitakupigia.
Nasikia mzuri. Iko na bai. Iko na bai.
Namvalisha hata yangu hivi yeye.
Eh, hata wewe.
Singira ma.
Sawa. Sasa naenda kumwona.
Singira.
Simama, simama, simama.
Simama.
Mama, simama sasa.
Umekwama.
Simama tuende kwa.
Banaba amaguta abo banaba gakubaera
Sasa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mm.
Nataka kuondoka kwa nyumba ya kifalme kwenda kufanya kazi nje huko kwa miji wewe unataweza. Tena tembea na sisi kwa barabara, mambo machafu kwa barabara ondoa.
Ndoa.
Wewe ni ubaki hapa, tembea na sisi. Kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Babone amaguta gakwereka.
Singira nyuma.
Bateba amaguta gakwereka.
Eh? Eh?
Piga miguu yangu kwanza.
Sawa kwakama abere mulwa abara mwana abere aberaka yanjia mangu kumala sukulu
Bwana yake hapo.
atadi kubeza kubika maji na kubika.